Ayubu 1:12. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake mwenyewe. Umeandika Ayubu 1:12. Jambo la pili. Jambo la pili. Bado dakika zangu 16. Nilikuwa naita mbwembwe, bado dakika 14. Jambo la pili. Kumbe shetani sio mbaya hivyo. Eh? Si ndio? Shetani sio mbaya hivyo. Sasa kuna piga story na Mungu. Eh? Sasa kuna piga story na Mungu. Shetani amepiga story na Mungu jamani. Unajua umetuambia tukionaga tunaona mapembe, tunaona meno yanatoka, tunaona shetani yuko hivi. Yaani picha tunatengenezea ni shetani liko hivi liko. Yaani ukiliona tunataka ukimbie. Ah! Sasa mimi kilichonisaidia sijui kimewasaidia nini. Kwenye kitabu cha Ayubu kumbe shetani anapiga story na Mungu. Sasa kama shetani anapiga story na Mungu inakuwaje? Ayubu 1:7. Bwana ita akamuuliza shetani, unatoka wapi? Unafikiri alimuulizaje? Unatoka wapi wewe? Sasa sema shetani toka. Yaani unajua shetani lazima tu uongeze sauti mwambie shetani toka. Mungu anapiga story na shetani, hivi unatoka wapi wewe? Sio mimi nasema, msinikodole kwenye Biblia msome. Ayubu 1:7. Anasema hivi, Bwana akamuuliza unatoka wapi wewe? Shetani akamjibu. Shetani akamjibu Bwana akasema, Bwana mimi natoka katika kuzunguka zunguka tu duniani. Mnaona kusoma Biblia inavyotubadilisha mtazamo. Wewe umekuwa unajua ni shetani, ni shetani na Mungu ni kule na kule, yani huko huko. Na sio mimi nasema. Kwa mtu ambaye anaelewa akisoma Biblia, eti Mungu anamuuliza Bwana, Mungu anamuuliza unatoka wapi wewe? Alafu shetani akamjibu, Bwana mimi natoka tu kuzunguka zunguka huko duniani. Alafu shetani anamwambia hivi, unatoka kuzunguka zunguka, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa hiyo Ayubu ameseti agenda kwa jinsi ya maisha anaishi mazuri. Halafu Mungu anaamua kumdiscuss Ayubu na shetani. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Someni tu Biblia wanangu, mtanikumbuka kwenye maisha yenu. Mimi baada ya kusoma hivi nikabadilisha kabisa mtazamo kwa shetani. Kabisa kabisa. Hasa kama Mungu anaongea na shetani. Naambia vipi, umetoka wapi? Naambia Bwana nimetoka kuzunguka zunguka. Hivi ukipiga picha walikuwa wako wapi? Wanaonanaje? Wana mkao gani? Wakoje?